Mwenyekiti, kama unavyoona nimemfumania huyu jamaa akiwa na mke wangu wa ndoa kabisa, kitanda changu, nyumba yangu ninalipia pango mwenyewe, alafu anakuja kulala na mke wangu wa ndoa. Mwenyekiti, hili swala sitokubaliana nalo, sitokubaliana nalo mwenyekiti.
Punguza jazba. Punguza jazba. Kwa sababu hili swala tusipotumia hekima hatutolimaliza. Na umeniita mimi mwenyekiti sababu unaniamini. Punguza jazba.
Mwenyekiti, kitanda changu ujue. Mwenyekiti, kitanda changu ujue. Kalalia kwenye kitanda changu, shuka nilozunua kwa mimi kwa hela yangu mimi mwenyewe, nalala na mke wangu ujue mwenyekiti, nalala na mke wangu ujue.
Vero, umeolewa?
Yaani unamuuliza wewe umeolewa, na maana mimi nakudanganya au? Na maana mimi ninachokiongea hapa naongea pumba, naongea filoto au sio? Unaleta ukolo wacho, unajua mimi naumia kiasi gani? Unajua mimi nateseka kiasi gani kwa sababu mwanamke? Na maana mimi nakudanganya au sio? Unaleta michongo gani? Mimi nazungumza unaleta michongo za lao au sio? Oya, mwenyekiti. Nyumbani kwako unaleta michongo za lao au sio?
Subiri gaweni.
Umejikuta mwanaume sana, wajogo sana au sio? Wajogo sana.
Nisikilize basi. Nisikilize. Tumia heshima yangu. Paka umeniita umeniheshimu. Utatafuta matatizo sokuwa na lazima. Utaenda jela.
Mwenyekiti, mwenyekiti, naomba niruhusu dakika hii. Nisikize bwana, nisikize bwana.
Hapana.
Nataka nimpige ngumi mbili tu.
Hapana.
Nimpige ngumi mbili tu.
Hapana.
Sitaki Romeo mbili tu. Mbili tu. Mbili tu. Ngumi mbili tu.
Hii kesi ishafika juu yangu mimi, sawa? Na mimi ni serikali, sawa? Subiri kwanza na wewe. Kuwa mpole. Na mimi ni serikali, sawa? Hili swala talitatua mimi mwenyewe kiserikali. Usitake kuchukua majukumu ambayo si ya kwako, utaenda jela. Punguza jazba.
Jamani, haya mambo mbona yanazungumzika? Hatuna haja kugombana kiasi hicho. Hebu tukae chini tuzungumze, yanaweza kuisha tu. Alafu jamani, naomba haya mambo yasifike mbali. Naomba tukae tuzungumze tu yamalize hapa hapa.